Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni fursa alhamdulillah ya kuja kukutana tena na ndugu zetu Wagalapo. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Yatukumbusha namna gani mwezi kama huu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au kabla mwezi kama hunu alitoka kwa ajili ya dini hii yake alotumilizwa nayo kwenda kuwatembelea watu kuwapa mazuri kama haya, lakini badali ya mapokezi ambao kwamba sisi tumeyapata, Mwenyezi Mungu awajaze kheri waliotupokea, awalipe kwa haya mema wayafanyayo. Walimpokea Mtume kwa ubaya sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopata maudhiko na makero na kuteswa na kufanyiwa vitimbi, kila aina ya vitimbi ndani ya mji aliozaliwa, aliona kwa nini sitoki nikenda mji jirani Taif, asa insha Allahu taala nikapata nyoyo zenye kuweza kunikubali na kulikubali hili jambo la Uislamu. Baada ya kuwa alifiliwa na ammi yake Abu Talib, na kabla yake akawa amefiliwa na mke wake Ummul Mu'minina Sayyida Khadija radhiyallahu anha wa ardhaha, akatoka yeye na kijana chake alomlea Zaid bin Thabit, wakenda mpaka Taif. Lakini masikitiko, watu wa Taif wakawa hawamjui kuwa huyu ni kiumbe aina gani, ni mtu aina gani. Badala alikuwa wao watoe roho zao kumpokea kabla ya mili yao, ikawa ni kumtusi na kumtukana na kumkejeli, mwisho ikawa mpaka watumilize na mabarobaro wende wakampige. Wakampiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka ikawa wamemuathiri kumpiga mtu kwa mawe, ikawa sehemu fulani amepasuliwa katika kichwa chake, damu yatoka, na yeye ameweka mikono iwakinga ile damu isianguke. Zaid amuuliza, ya Rasulullah, kwa nini hutaki damu ianguke? Asema, naogopa isije ikadondoka kwenye ardhi ikawa ndio sababu ya kuangamizwa. Hebu tusome, mtu anayekuwa na uhakika kwamba huyu kaniudhi na mimi njia moja tu ya kuweza kumwadhibu huyu alioniudhi ni hii damu ikidondoka, khalas, adhabu ya Mungu itamteremkia. Lakini kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sabaghahu bisibghati wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, akaona mimi sikuja hapa kuangamiza watu, sababu lengo langu sikuwa nimetumilizwa niwaingize watu motoni, sababu hawa ingawa wameniudhi mimi, lakini mimi wakiangamizwa itakuwa mimi sikufikia yale malengo mimi nilotumilizwa. Mimi malengo nilotumilizwa ni kila yule ambaye kwamba yeye ana lazima haoni hasikii ataka kuingia motoni, mimi nimtoe motoni nimtie peponi. Tumsalie Mtume. Na hapa ndipo tofauti ya kila anayemuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa na sikitiko kwa yule anayemuona kwamba kwa nini hataki kuingia peponi, akainuka akalia, akawa yuamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi muongoze sababu hajui, mfahamishe sababu haelewi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya hapo Jibrili amjie amwambie, ya Muhammad, amwambie labbaika ya akhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nije kwako na hawa malaika wa majabali. Taif iko katikati ya majabali. Asema angojea amri yako tu unipe mimi niwaamrishe hawa, aniyutbika alaihimul akhshabaini, wawafinike na haya majabali mawili. Angalia namna gani sikitiko la Bwana Mtume Muhammad SAW sallam juu ya umma wake. Akamwambia la la, sitaki. Allahumma ighfir li ummati fa innahum la ya'lamun. E Mola, wasamehe, wasamehe, hata sio ya Rabbi usiwaangamize, wasamehe haswa, wamenikosea wasamehe, wamenikosea lakini ya Rabbi wasamehe. Mimi na wewe tumemfuata huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi na wewe hatujafika cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi ya hali mja akikukosea wewe? Hawa hawajamuomba msamaha, waona raha kwa aliyoyafanya, wamefurahia, waona ni sawa hili tulilolifanya, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajua kwamba haya walioyafanya ni makosa, lakini miskini hawanijui. Vipi yule anayekukosea wewe utamsikitikia kwamba kakosea yatosha kupata yale madhambi, au bado utamwongezea juu na bado ngoja Mwenyezi Mungu atamuonesha? Si anajifanya kiburi yeye? Si anajionesha jeuri yeye? La, kule kukosa tu yeye kufanya jambo la kukosa akakukosea wewe, yataka wewe umsikitikie. Lao angejua ubaya wa kumkosea mwenzake hangekukosea. Kwa hiyo wewe msikitikie, kwa nini akukosee? Na ndio ukaona katika Uislamu tulipoambiwa antutia man haramaka, ni umpe asiyekupa. Yule alokunyima wewe ndiye mpe, sio umpe alokupa, sio mwalike alokualika. Yule hakualiki, we mwalike. Hakupi, we mpe. Akivuna yeye hakutambui wala hakukumbuki, we ukivuna mkumbuke. Kisha wa antafua amman dhalamaka, umsamehe. Umsamehe. Afu ni kumsamehe mtu kabla haja kutaka msamaha. Maghfira ni kumsamehe mtu baada ya kutaka msamaha. Hodari katika kusamehe ni yule ambaye kwamba akisamehe, ni yule ambaye kwamba yuwasamehe hajatakwa msamaha, huyu ndiye hodari. Lakini yule alotaka msamaha amejibu ombi, lakini haja kuomba msamaha, anasema sasa hata yeye mwenyewe hajaniambia nimsamehe. La, kwa sababu mimi nimetakwa nimsamehe kabla yeye hajaomba msamaha. Huu ndio Uislamu utufundishao. Uislamu umetuwekea vitu vya kikawaida. Akuomba msamaha, msamehe, hili ni jambo la kawaida. Lakini kuna na vitu vimewekwa mva daraja ya juu, high class. Nao ni ipi? Ni yule ambaye kwamba haja kuomba msamaha, wewe ushamsamehe. Ajapokukuomba kwamba mimi nilikusamehe kitambo, ulipofanya tu mimi nilikusamehe. Na ndio katika hadithi Al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghayur, ana ghera, hakubali kushindwa. Siku ya Kiyama mja atakuja ajione kwamba siku ya Kiyama kila kitu kitakufungukia, kila lile ulilofanya wewe wajifanya hapa hujui kwa hili ni kosa, lakini mujarradi ya roho yako kutoka khalas. Wajua hivi sasa roho zikiwa milini watu watafautiana imani katika ni, kweli hili ni hakika kweli, lakini roho zikitoka hata Firauni na yule muumini wa daraja ya juu sawa sawa katika imani, sababu laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka fabasaruka alyawma hadid. Kila kitu sasa wakiona sawa sawa, hakuna kitu nakiona hii nini, hili njema, hili mbaya, unaliona uhakika. Hivi sasa unaelezewa unafanya lakini kweli haya. Lakini roho ikisha kutoka waona kila kitu sawa sawa. Sasa kuna mambo wewe ulijifanya kwamba hujui kama ni makosa, yatakudhihirikia. Sema subhanallah, nishaangamia, maana niliyafanya makosa na sikuwahi kuomba msamaha, na hakuna tena time ya kufanya nini, Kuomba msamaha, ushahisi kuwa wewe ushaangamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuite abdi, wakumbuka umefanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Naambia naam ya Rabbi. Huna kukataa, kwa sababu kitu akiona. Na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea vitu, twaona mifano hivi hivi, wakiona kitu live wasema ya yule pale bi bwana mimi namuona, si yule. Maana zamani pengine nikimpigia mtu simu nikamwambia mimi niko Galapo. Galapo iko wapi? Nikamwambia niko mkoa wa Manyara mbele ya Babati. Sema bwana, lakini sasa yaniona live hapa, anaamini sasa kwa vile anaona live. Na pengine mtu akiwa anajua mazingira ya huu msikiti itakuwa ameelewa. Sasa kila kitu akiona, wakumbuka ulifanya jambo kadhaa, asema naam ya Rabbi. Uliwahi kutaka msamaha? La ya Rabbi. Kwa nini hukutaka msamaha? Ya Rabbi, niliona ni jambo la kawaida tu, jambo dogo, jambo halina hata umuhimu, au nilisahau au. Mwenyezi Mungu ambie nilikusamehe nikakustiri duniani na leo nakustiri akhira. Je, amuulize, wajua umepata vipi msamaha kama hunu? Amwambia la ya Rabbi, sijui. Sema kwa sababu wewe kuna mtu alikukosea ukamsamehe kabla hajataka msamaha. Kwa hiyo mimi sikubali kushindwa. Subhanallah. Wewe ulimsamehe mja wangu hajakuomba msamaha, na mimi nalikusamehe kabla wewe hujaniomba msamaha. Kwa hiyo nataka nikuoneshe tu fadhila zile za wewe kusamehe wenzako kabla hajakutaka msamaha, kwa maana mimi kuna makosa ulinikosea na mimi nimekusamehe bila ya kuwa wewe ulikuwa umenitaka msamaha. Sasa tuje upande wa pili. Kuna wengine hata ukiomba msamaha tena asema sawa, hata akiniomba mimi simsamehe. Je, utakuwa radhi na wewe hata ukimwomba msamaha Mungu asikusamehe? Sema nitakwenda kumwambia, lakini wewe si umesema mkinisamehe, mkitaka mkiniomba msamaha mimi nitawasamehe. Je, atakwambia ulikamilisha sharti za kuomba msamaha? Kweli sisi twaweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa sharti za msamaha? Ila ni kwa rehema yake tu. Lakini twajua namna kuomba msamaha. Waambiwa moja katika alama za kukubaliwa ule msamaha ni kila ukikaa wewe waomba msamaha kwa lile ulolikosea. Likuchome lile ulilofanya la makosa liwe la kuchoma kila saa, kila ukikaa wakumbuka, subhanallah, siku moja mimi nilifanya kadhaa, ya Rabbi nisamehe. Lakini ni hatari ikawa wewe umefanya makosa na ushayasahau. Alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa akakupa msamaha kwa lile ulolikosea ni kukukumbusha lile kosa lako. Kama alama ya kuwa umefanya jema Mwenyezi Mungu amelitakabali ni kukusahauzisha lile jema. Lakini tukiuliza wengi katika sisi utaona mtu akumbuka, siaba mimi siku moja pia nililisha maskini, siaba mimi siku moja pia nilimsaidia fukara, siaba siku moja mimi nilimsaidia mjane, siaba siku moja nilimvesha yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia wal amalu salihu yarfa'uhu, amali njema huzinyanyua, yani huziondosha kwako, kwa sababu khalas zishakwenda kwake. Kwa hiyo zikenda kwake, maana kwamba hazipo tena kwako. Ikiwa bado hazikumbuka, ni kwamba bado hazijenda kwa Mungu, bado zimebaki kwako. Kwa hiyo si uzuri kukumbuka mema ulioyafanya, ni alama ya kuwa bado hayajanyanyuliwa. Na ni uzuri kuyakumbuka, si kutaja. Kuna tofauti kutaja na kukumbuka. Kukumbuka ni wewe mwenyewe, kutaja ni kule kwenda kumwambia mtu, mimi bwana nilifanya kadhaa, mimi nilikuwa kadhaa. La, Uislamu hautaki. Uislamu hautaki kabisa. Dini ya Uislamu hakuna kwenda kwa shekhe ati shekhe, mimi nilikuwa mzinzi, mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa muhuni, mimi nilikuwa sijui. Ala, ala, ala. Hakuna shekhe atoa cheti cha kuoana tu, hakuna cheti cha maghfira. Sio na haja. Waweza kuulizia shekhe, toba ya mzinzi ni nini? Toba, wala usijipige wewe mwenyewe mfano. Sheikh, Kama nilikuwa nikizini, sasa toba yake sema tu, kwani wewe muhimu nkupata toba, nkujua lile tatizo suluhisho lake, au nkujulikana wewe una tatizo fulani? Huu si ugonjwa kwa daktari mwambie mimi nina pressure, mimi nina sukari. La. Mtu alozini toba yake ni nini? Mtu alodhulumu, alochukua mali ya watu, toba yake ni nini? Mtu alokosana na mwenzake, mtu alowakosea wazazi wake mpaka wakafariki na hakujaliwa kuwaridhisha, toba yake ataipata vipi? Sio mimi wazazi wangu walikufa na walikuwa hawasemi na mimi. Wengine nasallallahu salama wal afya, huja akakuuliza swala wewe mwenyewe ukapatikana yani na mshtuko, mtu akwambie mzazi wangu alikuwa mzinzi. La haula wala quwwata illa billah. Kwa nini umfedhehi mwenzako? Wewe mwenyewe hufai kujifedhehi. Safari moja alikuja sahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, zanait, nimezini mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la'allaka qabbalta, enda umebusu tu. Tena alikuwa amekuja upande huu, Mtume akazunguka upande huu, yule bwana akaja upande huu, ya Rasulullah, nimefanya kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuza kichwa upande huu, yule bwana akaja tena kwa mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akamwambia manibtulia bi shay'in min hadhihi alqadhurat falyastatir bisatrillah. Mtu akionjwa na mitihani kama hii ajistiri, maadamu hujafedheheka wewe, mrudi kwa Mola wako, mlilie Mola wako, sije ukajifedhehi mbele za watu, sije ukajielezea. Haya sasa aja ni mafkhara haswa. Hata mimi basi mingi kuelezea zangu babu kubwa, la haula wala quwwata illa billah. Babu kubwa ya nini? Uje ujifedhehi na kwa kujifakhirisha. Huyo hata msamaha Mtume swalla sallam amekataa. Sema kullu nasi muafa, kila mmoja atapata msamaha, ila wale wenye kujihirisha, wenye kufanya maasi ya waziwazi. Wale wenye kufanya maasi ya waziwazi tena kwa kujigamba, wale hawapati msamaha. Kisha Mtume swalla sallam akasema na yahisabiwa katika kufanya maasi ya waziwazi. Hakufanya wazi, lakini anahesabiwa kwa Mwenyezi Mungu kama akafanya maasi ya waziwazi. Mtu afanye matendo usiku, waqad bata wabata waqad satarahu Allah, kashinda usiku mzima, Mungu amemstiri. Mungu alikuwa anaweza kukufedhehi, uonekane ukiingia gesti, uonekane wakati ukilifanya lile la kufanya ugande katika lile unalolifanya, uje ufedheheke, lakini Mungu kakustiri, si ujanja wako. Tasikia mwingine anasema yule naye pia haelewi, kuna mtu huenda gesti ile ametaka mwenyewe kujulikana. La, Mwenyezi Mungu ametaka kudhihirisha mtihani kwa yule, si kwa wewe ni hodari sana waweza kukwepa mtihani wa Mungu. Kisha fayusbih, aamkiwe, fayufdhiha nafsahu, aseme bwana, jana nikupe story bwana, jana usiku baba nilipambana na dogo hiyo, si mchezo, sijawahi kupambana nayo. Huyu hapati msamaha. Kwa nini ajifedhehi? Kuta watu wengine, mtu mzima akwambie mimi zamani ndo nilikuwa jogoo mtaa huu, kila mmoja nijua mimi. Haula wala quwata. Sema wewe ndo ulikiamsha watu alfajiri, wewe ulikihimiza watu kwenye swala za jamaa, wewe ulikihimiza watu kufanya khairi hili na hili. Mtu hajielezei mabaya kabisa. Uliza toba ya baya fulani, lakini usielezee. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata mtihani kama huu, akainua mikono akamwambia ya Rab, wasamehe, hawajui. Kisha akamwambia Jibrili, na natarajia Mwenyezi Mungu atoe katika vizazi vyao watoto ambao kwamba watamwabudu Mwenyezi Mungu na hawatomshirikisha. Angalia namna gani leo wewe mtu akikuudhi waweza kutarajia kheri kama si kwake, angalau kwa familia yake, sema Mungu amwangamize yeye na familia yake. Yale kukosea ni yeye, familia yake imeingia nini? Lakini la, Mtume swalla sallam, hawa walonikosea wasamehe, na ni ombi langu na ni matarajio yangu kwamba hawa walonikosea, lakini insha Allahu taala kwa msamaha utakao kuwasamehe, basi kutazalika kizazi kilokuwa bora. Hii ndio hakika ya namna kumfuata Mtume swalla sallam. Watu tunataka watu wa kumfuata Mtume kwa hali kama hii. Wakikosewa wawaombee msamaha wale waliowakosea, kisha awaombee na kwamba watoe kizazi ambacho hakitokosea watu. Sio wewe mwanzo mwapize yeye, kisha na kila azaliwao laana imwandame huko huko tumboni, akitoka atoke na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe kiongozi wako ni nani?
Mwalimu wako ni nani? Ikiwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndiye. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum. Ona, fa'fu anhum, wasamehe kabla hawajakuomba. Kisha unayemsamehe, angalia msamaha ulivyoelezwa katika Qur'ani, fa'fu anhum, mwanzo wafanye nini? Wasamehe. Ukisha kuwasamehe wewe usitosheke, wastaghfir lahum, namwambia ya Rabbi, mimi nimewasamehe na kuomba na wewe wafanye nini? Huu ndio msamaha, huu ndio msamaha. Ukitaka kujua anayesamehe ni yule ambaye kwamba baada ya kusamehe amuombea Mwenyezi Mungu yule aliyomsamehe, na ndio ukaona Waswahili zamani ukwambia mimi nimekusamehe na Mungu atasamehe. Hii ni Qur'ani, fa'fu anhum wastaghfir. Kisha usikate mawasiliano yule ulomsamehe ukamuomba na ukamwombea na Mungu amsamehe. Mungu akwambia usikate mawasiliano na yeye, seme bana, nimeshakusamehe lakini mimi na wewe sasa basi. Washawirhum fil amr. Si kwanza umefanya nini? Umemsamehe. Baada ya kumsamehe ukafanya nini? Ukamwombea msamaha. La tatu akwambia washawirhum fil amr, endelea naye, shauriana naye. Je, mtu kakukosea, utaweza tena kukaa naye meza moja mshauriane? Yule mwanaharamu uzaliwa mara moja. Mungu hangesema basi. Kwani wewe hujaona mtu kazaa wanaharamu watano? Kwani wale wa pili hawatakuwa wanaharamu? Kila kizaa nje ya ndoa ni wanaharamu, au sio? Kila kizaa nje ya ndoa, hata kama ni 10, hata kama ni 100, hatawaambia ule wa kwanza tu hawa tayari ashakuwa baba kamuoa. Maadamu hajamuoa wote wanaharamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuambia usikate mawasiliano na yule aliyokukosea. Lakini leo mtu akishakukosea, anamwambia bwana, khalas, hapa iliyofika, lakini mimi na wewe basi kila mmoja kivyake vyake. La, sio Uislamu. Huu ni ufupi tu namna gani maelezo yangu nilikuwa nataka kuelezea. Angalia sisi leo tumetoka tutokako, namna gani twapokewa, na bado pengine twaona uvivu mapokezi kama haya. Alitoka Mtume swalla sallam akarudishwa, kwa nini sisi tupokewe? Lakini hii yote ni kwa ile siri ya safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama Mwenyezi Mungu amwambia wewe utapata maudhiko, wewe utapata shida katika safari yako, lakini umma wako wakitoka kwenda sehemu watapokewa. Aliyatukua yeye ule uzito. Mwenyezi Mungu amswalie, Mwenyezi Mungu ambarikie sallallahu alaihi wa sallam, na sisi Mungu atupe siri zake. Lengo la muhadhara ilikuwa leo si muhadhara, ni kukutana na ndugu zetu tuweze kusaidiana. Kwa baadhi, hatukuja hapa kutoa fatwa kama mlivyosikia, kuna fatwa zina wenyewe, lakini sisi ni kukopi zile fatwa tukapesti kwamba wanazuoni wanasema hivi hili, hakuna litakalotoka kwetu. Tusaidiane. Mimi naweza kuwa najua hili, wewe hulijui. Huyu aweza kuwa jua hili, huyu halijui. Ndo tukaona tukutane tuelezeane machache. Kuna pengine kuna mtu ana suala ambalo kwamba lamsumbua kwa muda mrefu, asa insha Allahu taala liwe ni manufaa kwake, kwetu sisi wenye kuulizwa na kwa yule ambaye mwenye kusikia na kwake yeye mwenye kuuliza insha Allahu taala. Kwa hiyo naona tumetukua muda mrefu, na huu ni wakati, si wakati wa mawaidha, huu ni wakati wa kushibishana, na wengine watoka kazini, na leo ni siku za kupumzika, lakini haya ndio mapumziko bora. Haya ndio mapumziko bora, upumzike katika mambo ya Mungu. Usipopumzika katika haya, utakwenda kupumzika katika mingine, na ikiwa wewe hupumziki kwa haya, Mwenyezi Mungu naye atakupa kazi kwa mingine. Subhanallah, wallahi jamanini, asopumzika katika mambo ya Mungu, sema mimi acha niende msikitini pale nikakae kwenye nyumba ya Mungu, Mungu atakupeleka kwenye nyumba nyingine. Si umekataa kwenda kwake? Haya, pelekwe sehemu nyingine. Wende kijiweni, pengine hicho kijiwe hurushwa majiwe haswa, maana nkuongopea tu na kusengenywa watu, na sallallahu salama wal afia.